Kila asubuhi vijana hawa mabondia kutoka timu ya Bese Korozif Panzi wanafanya mazoezi ya mchezo wa ngumi hapa katika uwanja wa parokia ya kanisa Katoliki ya Panzi mjini Bukavu. Miongoni mwao David Ngabo, kijana mlemavu mwenye umri wa miaka 22 anayependa sana mchezo wa ngumi. Aligeuka kuwa mlemavu baada ya kukosa chanjo dhidi ya polio alipokuwa bado mchanga. Licha ya ulemavu wake, anapenda sana mchezo huu.
Sasa kama mlemavu anaweza fanya kitu ambacho mtu asiye na ulemavu anaweza kufanya, sasa kwa nini mlemavu hawezi kufanya mchezo wa ngumi? Na hiyo ikanipatia bidii ya kuanza mchezo wa ngumi.
Mchezo wa ngumi ni nadra sana kwa walemavu hapa Bukavu. Timu hii ya Korozif ina walemavu wane pekee dhidi ya wachezaji zaidi ya 20, ila David Ngabo ana ndoto za kupeperusha bendera ya Congo kwenye michuano ya kimataifa.
Nahitaji siku moja nami nijulikane sana, niende mbali, alafu nipatie wengine walemavu moyo na bidii ya kuwajulisha kwamba wanaweza kufanya nao kitu fulani.
Licha ya changamoto zinazomkabili mlemavu huyu kama vile ukosefu wa vifaa kwa ajili ya mazoezi kwa walemavu, timu hii ya Korozif inajitahidi.
Tunakosewa na vitu fulani fulani, ila tunaendelea na jikaza tu kumupandisha kwa mchezo huu wa ngumi. Tukikosa baskeli, tunakosa pacha ile ya kupigia ko juu ya na ngumi za precision na zenye ziko cadre na magai mwa bimoya.
Parokia ya Kikatoliki ya Panzi inaendelea kuhimiza vijana hawa na inapongeza hasa zaidi juhudi za Ngabo.
Michezo ni kwa ajili ya wote, haiko kwa ajili ya wamoja tu, hata walemavu. Hapa ku centre niko na furaha ya kujua kama hata David anaendelesha sport ingine hata ya box. Zamani alizoea kufika hapa kwa kucheza basket, lakini sawa na desturi tunakosa vifaa vingi sana.
David Ngabo anatoa pia onyo kwa wazazi kuwapa watoto wao chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio ili wawaepushe na ulemavu uliompata pasina kutarajia.